What up, what up, Mjukuu the Father hapa. Na mimi nacheka lakini nasikia uchungu sana. Manake nimekuwa nikipigwa vita. Napigwa vita sana. Mimi hapa Kenya hakuna mtu ambaye ni multi talented kama Mjukuu the Father. Niko na talents za kila aina. Naweza kuimba, kama hujui ama huamini, muulize Nyota Ndogo. Kuna watu na viatu. Ile idea mimi ndo nilimpa na nikamwandikia. Unaelewa? Zile melody mimi ndo nilimpa. Enzi hizo. Mimi nilikuwa hizo enzi niko 12 years. Maana huu muziki mimi nilianza zamani nikiwa mdogo. Ile tu wazazi wakaniambia wewe achana muziki mwanzo, fuata masomo, zingatia masomo. Unaona? Mtu ukija mambo ya kurap, uliza Rudu Makeke. Rudu Makeke atakwambia Mjukuu the Father ni nani wakati kurap. Acha nao kina Kalamoto, Binardin, hawa vijana wadogo sana kwangu. Watu kama producer Liza, producer Magix Enga wananitafuta. Wanasema bana, hata kama ni nyimbo moja moja na wewe katika albamu yako, wanataka tufanye kazi na mimi na wao. Lakini mimi nikamwambia bana, mimi hapana, wacha ni deal na maproducer wa Mombasa, ni wa support maproducer wa Mombasa mwanzo wainuke. Lakini mtu kama producer Ams yeye hataki, ananipiga vita. Producer Halid ananipiga vita. Halid yuko na msanii sasa anaitwa Berries 254. Berries 254 mimi ndo namwandikia nyimbo. Zile nyimbo mimi ndo namwandikia melody kila kitu. Yeye ni ile sauti tu aende aweke pale studio nini. Alafu producer Halid yeye ananifukuza studio. Hataki ni si ni uchawi huo. Ma presenter. Ma presenter mimi kwa nyumba niko na mke ambaye ni presenter. Yeye ananipiga vita. Anasema hata huu muziki kama huu wako siwezi kucheza kwa kipindi changu. Ndugu yangu Mtubei ananipiga vita. Ndugu yangu Sumila msanii ananipiga vita wakati mimi ni nyumba ile kuna ngoma imezima nipesheze tena. Mimi ndo nimemwandikia. Ngoma imezima ile mimi ndo nimemwandikia. Ananipiga vita. Hii sonona, hii sonona sonona amefanya Mbosso, mimi ndo nimemwandikia. Alafu hata ananipiga vita. Binadamu hawana shukrani. Mtu kama Dogo Richi, Majanga part 2 nimeandika kwanza scratch. Adasa, dadangu wewe Adasa. Ile ni pekeche. Mimi ndo nimempatia idea, yani pekeche. Sasa hivi yuko Nairobi eti anajidai. Mtakuja niwafuata nyinyi muombe collab niwakataze. Hebu mwanzo niweke beat hapa ni freestyle kidogo. Unajua inaweza kuwa naandika na mate sana alafu wakati kalamu iko, wino upo. Ta freestyle kidogo hapa na ngoma yangu fulani katika album ambayo naita 1987. Sikiza 1987 hiyo. Chukua muda wako usikize. Freestyle tu kidogo na kionjo kidogo tu. 1987 ndo mwaka nilikuja toka heaven. Thanks to mama Masidi Nyanje, mapapa Fabian Fungo, bila nyinyi asingekuwepo Kai Fungo, the one and only Mjukuu the Father. Mkanifunza always niwe steady, nipige mchongo niache uongo. Maisha kama ndondi, dunia ilivyo mviringo, hiyo hiyo ndo ulingo. Ulingo bayo yo, ulingo bayo yo. Nikapiga paka ulingo bayo yo. Nikacheza paka na katoto katoto. Mpaka sasa nimekuwa baba watoto. Mambo yenyewe ndo kama hayo. Alafu mtu anasema oh, mjukuu hujui, mjukuu hujui. Ni wivu tu unawasumbua huo. Wivu tu unawasumbua huo.